Leo ningetaka tuongee kitu fulani yenye imekuwa ikinisumbua sana. Of late, watu wengi, yaani unapitia town, for example kama unapita tu kwa kijiji, mtu fulani ulikuwa umemwona tu kama jana, alikuwa tu sawa, hakuwa tu na shida yoyote. All of a sudden, unampata ni kama amepata ulemavu wa akili. Jamaa ashapata depression fulani, ashaanza kuokota makaratasi huko, ashaanza kujiongelesha. Lakini nikajiuliza ni kwa nini society saizi imekuwa na pressure hivo, unapata kama ni mtu fulani alikuwa tu sawa, all of a sudden juu ya pressure za life ameanza kujisahau, ameanza kugonjeka. Sasa ni vizuri tujue hii life lazima ujue venye unaweza ji celebrate. By that I mean kwa kila yani uki accomplish kitu ni poa ujue venye unaweza yani jicelebrate. Lazima ujipende. By that I mean hakuna mwingine atatoka. By the way, ukikosa kujipenda, usingoje mtu mwingine atakuja kukupenda. Lazima ujipende wewe mwenyewe. Na kujipenda wewe mwenyewe ni kujua vile wewe kwanza ni nani. Kwa sababu watu wengi wamebebewa akili na watu wengine. Au huwa wanaishi juu ya marafiki zao. That's another topic for another day. Lakini ni vizuri ujue kwanza wewe ni nani. Now, ni aje mtu anaweza jicelebrate? Kitu ya kwanza unastahili kujua, mimi I'm speaking through experience. Mimi najua Mungu yuko. Kitu ya kwanza ukiamka asubuhi, manze, omba tu God. Mimi huona God every day and I'm not ashamed of that. Kwa wenye husema oh ni Mungu, mimi humuona kila siku. Kwa sababu tuongee tu kweli. Kwanza kama wewe ni mwanabiashara, kila siku inakuwa ni mtihani. Najua mwanabiashara wewe amka asubuhi, ajue atameet na nani, but at the end of the day Mungu anakuwaga ametengeneza vitu ati whatever you are offering, either a service ama a good unauza, huo Mungu tu ukuletea hiyo customer penye uko na huko ukiamka ukijua atakuja. It doesn't matter kama ako ng'ambo ama, lakini vitu happen. Na by the way Mungu yuko. Kwa wale watu wanasema Mungu yuko, mimi huona God every day. Na usiwahi sema, usiwahi question kwa nini vitu zako haziendi venye zinastahili kuenda, ati unaona kama Mungu amekusahau. By the way, kitu ya kwanza unastahili kujiuliza a very simple question. Mungu akiweza kupatia hiyo kitu, anaweza kutrust na hiyo kitu yenye unamuitisha? Now, kila mtu anajijua. Kuna ile maisha yenye tunajua tukikuangalia, na kuna ile maisha tunajua hatujui yenye uko peke yako. Now, venye ukiishi peke yako ni kitu for example mtu akuja pahali akurecord kama uoni, ni kitu ingetaka iende hadharani. So before uanze question God kwa nini akupatii chenye unataka, kwanza jiulize, unaweza jitrust na ile kitu atakupatia. Now, ya pili ni poa ujipatie time kila wakati, at least 10 minutes una meditate. By that I mean unajiita kama mkutano kila siku. By the way, if you don't meditate ni rahisi sana ujisahau, kwa sababu dunia vitu zinaendaga very fast. Vitu huenda mbio sana. But ukijiita kama mkutano utakuja kurealize enyewe hapa si kufanya vizuri, na kama kuna makosa fulani ulikuwa umefanya, una deal na hapo. There's nothing wrong na kuapologize kitu. Kama umemkosea, wewe tu enda uambie ule mtu umekosea, pole sana, maisha iendelee, kwa sababu hakuna mtu yeyote hapa hivi ati ni perfect. But ni vizuri ujiunderstand kibinadamu. Ukishajita kama mkutano una meditate, ni vizuri hapo ndo utajua. Unajua ukimeditate sasa unachapa na reality stories ziko hivi. Unajua genyewe hapa nilichoma, wacha nitengeneze vitu, na kama uli accomplish kitu sasa tatu unajifurahisha sasa. Ni poa unajireward. For example kama ulikuwa tengeneza movie fulani, And then umechapa hiyo movie kama 6 months ama hata 3 months ama hata hizo short movies zenye watu wanafanya.
Ukishaipeleka kwa public and then watu waifurahie, ile pesa unapata tena zote usipeleke, ni poa, unajirudishia shukurani. Mtu wangu jipende, eh? Hii pesa iwe toshi, enda ujishukuru, hata tafadhali uchukue hata familia yako, kwa sababu familia yako inakuwa namba ya kwanza. Hao wengine wachana na marafiki, wapeleke hata kandi pahali ucelebrate your accomplishments. Ni vizuri ukishajireward, hata ile baraka utapata pale, hiyo familia unaipeleka pale na inakuletea baraka zingine, utaendelea tu yani kuona mazuri. And then ni vizuri ukipata, for example, mkienda pahali unasikia watu just because umekuwa present pale, unapata wase wanakumbusha accomplishments zako. By that I mean watu wanakucelebrate. Usishy away, itikia zote, ni time yako, eh? And then utarealize huwezi jua kila kitu, but whatever field you are in utakuwa tu una excel, eh? Kwa sababu ni rahisi sana siku hizi bedhe ujisahau, eh? Unapata hizi unacheki, and then tukue tu real, si kila wakati vitu zitakuwa poa, but vitu zikikuja vizuri, wewe jiunderstand tu, ujinice, yani ujifurahie, ujicelebrate ni muhimu, kwa sababu ukikosa kujipenda, I repeat, ukikosa kujipenda hakuna mwingine atakupenda. Asante.